Hao vijana hawa na mwanamke wao huyo waliokuwa wanamshare. Wanangu, nakosea kuongea?
Mama wa mtoto kwanza, inasemekana mtoto huyu marehemu ana baba wawili.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.
Kwa majina naitwa Aisha Bakari. Kwa kilichompata mtoto, kwa maneno pale Levalosi, wanasema ule mtoto ni muda mrefu sana alishawahi ingiliwa kwa huku nyuma. Hasa kwa hapo mimi nilikuwa nakaa kwetu, nisiseme uongo, nilikuwa nakaa kwetu na kwetu pia kuna mdogo wangu wa kiume na ni mkubwa tu, alikuwa anasoma darasa la 6. Na baada ya hapo kuna sehemu nyingine ambapo nilikuwa nimeenda kuishi pia, na pale kuna watoto wa kiume. Sasa kile kitendo kikiwa ni cha muda mrefu, mimi mwenyewe kinanichanganya ni wapi mtoto wangu ameharibikiwa, siwezi kujua. Ila sana nashangaa nimemlaza hapa kwenye mkeka. Kile kitendo cha mimi kuja kumnyanyua mtoto akiwa amelegea shingo inaenda hivi, ndio nikawa nimeshtuka. Na nilivyoshtuka nikamwambia mwenzangu nini shida, na yeye pia akaanza kushtuka. Inabidi tumpigie mama simu. Tulivyompigia mama simu ndo na mimi nikambeba mtoto nikatoka naye nikiwa nakimbia barabarani. Mwenzangu naye akampigia mama simu na yeye akawa ananifuata nyuma. Mtoto ni wa kwangu, babake ni Yasir. Hayo mambo mengine ilikuwa ni hivi, mimi nilikuwa na ujauzito wa Yasiri. Baada ya hapo mimi na Yasiri tuligombana kidogo kwa sababu Yasiri alikuja akagundua kwamba mimi natembea na yule kijana. Alivyogundua hapo akaniambia basi hiyo mimba itakuwa sio ya kwangu, iweje tupo wawili, lakini uhakika mimba ilikuwa ni ya kwake. Baada ya hapo ndo yule kijana mwingine nikawa amenichukua nikawa nimekaa naye. Mtoto alikuwa tayari ameshazaliwa, lakini nikawa nimekaa naye pale tulipokuwa tunakaa kwa dada, nilikuwa nakaa naye kwanza yeye ndo nikaja nikaenda kwa dada yake. Nilivyoenda kwa dada yake tulikuwa hatukai vizuri. Ndo nikatoka pale kwa dada yake ndo nikaja kuishi hapa.
Kwa majina naitwa Maria. Kilichojitokeza jana, nilikuwa na site huko chini, nimerudi nimechoka, mtoto nilimwachia mama yangu amwangalie. Niliporudi wakaja vijana watatu wa Kiarusha, wakaniambiaje, kuna kijana mmoja amembaka mtoto wa kiume wapi, maeneo ya pale uwanja wa mpira karibu na mwenyekiti. Basi nikaambia huyo mtoto aliobakwa ana umri gani? Akaniambia mtoto wa mwaka, lakini bibi yake anauzaga vitumbua, mama yake anauzaga vitumbua. Ehe. Nikawaambiaje, huyo mama anauza vitumbua, mbona huyo ni mjukuu wa mama yangu mimi na ni anti yangu mimi, na huyo mtoto mimi nimemlea kuanzia mwezi wa 9. Huyo binti alikuja akasema mtoto ni wa mdogo wangu, nikamlea pale mpaka mwezi wa 9. Wakasema jamani, hivi kuna kijana mmoja anaitwa, ana jina nimelisahau, mtoto wa mama wa kwanza, akasema kwamba amembaka nani, mtoto wa kiume wa miaka wa miezi 10 wa mwaka. Mimi nikasemaje, huyu mama mtoto amebakwa anasubiri nini? Ndio baadaye nikamwambia ni ule mama mtoto wa kiume. Sasa jana nilipokuja hapa, kama majirani wanaogopa kusema tu waogope, lakini jana nilipokuja nikasema ukweli wa Mungu. Mimi ni Mkristo na nasali naoni mwezi wa Ramadhani. Nikasema ukweli, kama ni kweli kijana amemtendea hivyo, mtoto mimi nimeishi naye kuanzia mwezi wa 9, ana miezi 7 kwangu. Kwa nini msichana nimtishia aje akimbia akampa baba mwingine mtoto? Sababu baba alipoona labda nimekuja mimi Jumapili na watoto wangu, labda alijisikia vibaya akaona kwa sababu watoto wanagombaniwa, ngoja nimkomeshe tumuue tukose wote. Ndio hivyo ilivyokuwa. Nimerudi jioni, asubuhi nawaambiaje, jamani, ule mtoto shangazi yangu nilikuwa namlea hapa, nasikia amebakwa paka ameuawa. Akasemaje huyo mama Hisani, mbona mama D sina namba zako na sijui ni mtoto wenu. Mtoto ameletwa Levolosi tukashindwa kumhudumia. Kwa hiyo mtoto tukamwandikia arudishwe wapi, apelekwe Mount Meru, lakini huyo mtoto mbona tayari alikuwa ameshakufa. Nikasema mtoto mimi nimekaa naye hapa miezi 7, na Jumapili nilikuwa naomba mama mpika vitumbua, nikamueleza kwani wamfanyie mtoto hivi kama walishindwa kumlea wangenirudishia mishangazi yangu nimlee.
Kwa jina naitwa Catherine Henry Shiganga, ni balozi shina namba 4 na pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa Olasiti Kati. Jana tulipata taarifa kwamba kuna mtoto hapa jirani amefariki. Sababu ya kufariki kwake, kwa maelezo ya mama, anasema kwamba mtoto alilegea, lakini kwa maelezo ya hospitali inasemekana kwamba mtoto amelawitiwa mara kwa mara. Ndiyo, alikuwa analawitiwa kwa muda mrefu. Mama wa mtoto, kwanza inasemekana mtoto huyu marehemu ana baba wawili. Nikimaanisha kwamba mtoto baba halali ni Yasir, lakini alikuwa na baba mwingine ambaye anaitwa Christian. Aliweza kuishi nao wote. Aliishi na baba yule mwingine, baadaye akaja kuishi na baba halali sasa wa mtoto. Yasir hakuwa na ugomvi kwa sababu ni baba halali, ila Christian ndo alileta ugomvi. Mimi nikiwa kama mzazi, tukio hili limeniuma. Pia napenda kutoa ushauri kwa jamii, hasa kina mama na wababa pia na mtu yoyote ambaye ni mlezi. Tujitahidi kuwakagua pia watoto na kuwalinda. Mtoto anavyoenda shule, anavyorudi, ukiwa kama mama unatakiwa ujitahidi angalau hata kwa kila baada ya siku mbili muogeshe mwanao, mkague. Mabinti zetu hawa nao kwa sasa wanakuwa na tamaa. Ushauri wangu ni kwamba wadada, mabinti, watoto wetu, mjitahidi kuwa na mpenzi mmoja.